Ilikuwa ni YMCMB that time, Cash Money na huku ni Young Money, huku Birdman akiwa ni mmiliki wa Cash Money na Lil Wayne akiwa ni mmiliki wa Young Money iliyokuwa chini ya Cash Money. Huku ndiko kina Drake, Tyga, Nicki Minaj na Wayne mwenyewe alihusu akiwa ndo boss wao, na hii tuliita boss na boss wake, yani Wayne ni boss wa Nicki Minaj, Tyga, Drake na wasanii wengine, huku Birdman akiwa ni boss wa Wayne. Birdman licha kuitwa baba na Wayne pia kushow love kwa kuwa pia kwenye kazi za kimuziki na hata kufanya kazi pamoja kama Like Father Like Son, collaborative album na kutoa hit single kama Fire Frame, For My Town, Around This, Dark Shades na zingine. Kulikuwa na ukimya mrefu sana kwa wawili hawa kufanya kazi kwa pamoja tangu wazinguane kwa miaka 5 nyuma, na hata walivyo reconcile tukaona joint project ya pamoja kati ya Wayne na Birdman. Sasa rapper Birdman ameweza kutangaza juu ya kazi yake ya kwanza mpya itakayopatikana kwenye albamu yake inaitwa Shibo, na wimbo huu unaitwa Stunnerman. Ameweza kusema kuwa wimbo huo utatoka siku ya Ijumaa wiki hii na kuwa ameweza kumshirikisha rapper Lil Wayne na Roddy Ricch. Ukumbuke mwaka jana rapper Lil Wayne alipokuwa akimfanyia mahojiano Birdman kupitia Young Money Radio, Birdman alimwambia mtoto wake huyo kuwa anaomba afanye joint album kama alivyofanya kwenye Like Father Like Son, na Wayne akamwambia kuwa tayari atamtumia track 6 baada ya interview ambazo yameshaingiza verse na kuwa Birdman amalizie verse zake, so vitu vimeanza kushuka. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.